Pambano la kuingia Ikulu likiingia katika kipindi chake cha lala salama, leo naibu wa rais William Ruto alielekeza kampeni zake eneo la Mlima Kenya, kaunti ya Kiambu. Msafara wa Kenya Kwanza ukibisha hodi katika maeneo ya Juja, Gatundu Town, Mang'u na Thika kusaka uungwaji mkono miongoni mwa wapiga kura milioni 1,180,920 waliomo kaunti ya Kiambu.
The misuse of our security agencies for political reasons will come to a stop. Our police men and women will do their professional service. We are going to provide them with the equipment. We are going to provide them with the necessary capacity. We are going to provide them with the necessary training. And we are going to pay them well so that they can secure our country. It is the only way we can grow our economy. It is the only way our children can go to work and our farmers can go to their farms and our businesses can do their business and grow the economy of our country.
Msururu wa kampeni za leo ukimpa Ruto jukwaa la kumpiga vijembe kinara wa Azimio Raila Odinga, Ruto akidai kuwa Raila ana hulka ya kukataa kushindwa katika kinyang'anyiro cha urais, Ruto akisema kuwa hatompa Raila nafasi yoyote ya handisheki.
Tarehe 9 mwezi wa 8 hakuna handshake. Na wale watu wanajifanya wanatupiga hapa ati wanatufunza kuheshimu Uhuru Kenyatta, tuwaambie watajua hawajui. Hawa watu, yeye Tinga mwenyewe alisema William Ruto na Uhuru Kenyatta waende Hague. Martha Karua na yeye akasimama kiti cha urais ati akifikiria hawa watafungwa achukue hiyo maneno na kura zetu.
Sasa safari hii, saa hizi nimemwambia tayari, nimemtuma information kwake, nimemtumia ilani, nimemtumia notice, nimemtumia warning, nimemwambia safari hii hakuna kung'oa reli, hakuna kutupa mawe, hakuna maandamano, hakuna kujiapisha. Tunakumalizia na unaenda nyumbani pole pole.
Akidai kuwa atamuonyesha kivumbi Raila katika raundi ya kwanza.
Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Gatundu, si mnajua mimi sishindani na Uhuru Kenyatta. Si Uhuru Kenyatta tumemaliza kazi yake? Si mimi na nyinyi tuliungana tukamfanya akawa rais mara ya kwanza, mara ya pili. Si katiba inasema imefika mwisho? Mimi namuuliza tu rafiki yangu rais nikiwa hapa nyumbani Gatundu, tafadhali my friend, wewe wakati ulikuwa unanihitaji nilisimama na wewe. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tafadhali nakuomba my friend, sasa wewe kwa sababu sishindani na wewe, si uniwachie tu huyu mtu ya kitendawili nimnyoroshe.
Na niambie rafiki yangu anaitwa Mucheru na Matiang'i, hii mpango ambao wameanza ya kuandikisha ati watu photographers kwa polling station, ati wanasema ajira kwa vijana photographers. Tunataka kuwaambia hiyo mambo tumejua ni nini. Serikali haishindani na William Ruto. Serikali haiko kwa debe. Ule mtu wako kwa debe ni kitendawili. Na kama vile William Ruto mwenyewe amesema, na sisi tunamuunga mkono, serikali iondoke kando, tunyoroshe hii mzee wa kitendawili.
Wanakenya Kwanza wakimlaumu Odinga kwa kuvuruga ndoa ya naibu wa rais William Ruto na Rais Kenyatta katika chama cha Jubilee, hatua ambayo Ruto anadai kuwa imechangia pakubwa kupanda kwa gharama ya maisha nchini.
Na tumewauliza yule mzee wa kitendawili anatuambia atashukisha bei ya unga, na anajua sababu ya bei ya unga kupanda ni yeye na serikali ya handshake.
Hawaelewi hata bei ya unga wakati tunazungumzia, hawaelewi tunasema nini. Nimesikia juzi ati watu wa kuzimia ati wanasema watapunguza gharama ya chakula. Mimi nauliza watu wa kuzimia, serikali ni nyinyi mnaendesha saa hizi. Mumekuwa mkiendesha serikali ya handshake miaka 5. Huyo bwana Kitendawili alikuwa co-president.
Mimi nauliza nyinyi, kama angekuwa na mbinu miaka 4, si angekuwa amepunguza gharama ya chakula? Ako na mpango ama hana?
Viongozi kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wakiwarai wakazi kujitokeza kwa wingi ili kuhakikisha kuwa wamechagua viongozi ambao watajali maslahi ya mwananchi wa kawaida.
Ukiamuka saa 7 tuende kwa laini. Ikifika saa 11 tuanze kuweka kura debe ya William Ruto. Unajua hii mzee ya kitendawili anaamuka saa 5. Si ni mzee ya usingizi? Mtu ya kungorota. Si ni mtu ya saa 5? Tunataka tukianza saa 11, ikifika saa 4 akiamuka tumemaliza kura na tumeenda kazi nyingine. Harambee!